Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa mwisho wa mwaka kwa wahusika wa sekta ya haki jinai juu ya utekelezaji wa kazi zao, amesema ni vyema kubainisha na kuyajadili matatizo yanayojitokeza katika sekta hiyo ili kuleta mafanikio katika kutoa na kusimamia haki jinai.
Taasisi zetu hizi zote ni mihimili mikubwa yenye dhima kubwa ya kikatiba na kisheria katika kutoa haki kwa watu wote wa Zanzibar bila kujali rangi, dini, asili, kabila, jinsia au hadhi ya kiuchumi au ya kisiasa. Kifungu cha 12(3) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 kinatamka wazi kwamba haki za raia, wajibu na maslahi ya kila mtu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama pamoja na vyombo vingine vilivyowekwa kisheria.
Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka ndugu Mumin Khamis Kombo akielezea hali halisi ya utekelezaji wa sekta za haki jinai, amefahamisha kuwa matatizo yaliyojitokeza ni njia mojawapo ya kujipima ili kupatikana kwa dira ya mwelekeo wa mafanikio ya mwaka ujao.
Mwaka huu tumejipima na tumeona mafanikio yetu. Yale mafanikio ndiyo itakuwa chachu sasa ya ari mpya kwa mwaka unaofuata. Na yale mapungufu, na haya mapungufu hatusemi tu kwamba yametokana na taasisi zetu hizi, aidha polisi, DPP office au mahakama. Inawezekana kuna mapungufu kwenye jamii. Sasa ni wajibu wetu kuyabainisha na kuyafanyia kazi ili mapungufu haya mwaka unayokuja yasitokee.
Kiripoti Faida Kirumbi wa ZB.